Wa mipaka nchini IEBC imetishia kuahirisha au kufutilia mbali uchaguzi mdogo wa Ol Kalou kufuatia tuhuma za hongo, kampeni za vurugu na uvunjaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon ametoa onyo kuhusu masuala yanayohusiana na uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambapo tuhuma za hongo, kampeni za vurugu na uvunjaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi zinatishia kuvuruga mchakato huo.
The elections must be free from harassment, intimidation, violence, bribery and undue influence. We also expect these candidates to give the citizens of Ol Kalou the opportunity to exercise their sovereignty.
Ethekon amesisitiza kuwa tume itachukua hatua madhubuti, akionya kwamba iwapo hali itazidi kuwa mbaya, uchaguzi mdogo unaweza kuahirishwa au kufutiliwa mbali kwa ujumla.
We will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. And if that's not enough, we will cancel it altogether.
Katika eneo bunge la Ol Kalou kumeripotiwa vurugu katika kampeni zinazoandaliwa usiku, tuhuma za hongo na hofu ya wahuni kuvuruga mchakato huo. Tume ya IEBC sasa inafanya uchunguzi kuthibitisha tuhuma na kuchukua hatua kali. Ethekon ametaka vilevile mamlaka kama DCI kuchunguza kesi hizo, akisisitiza kuwa utulivu wa uchaguzi lazima urejeshwe kabla ya mwaka wa 2027.
Daytime, the place is peaceful. At night, madness descends. And the political parties and their supporters engage in running battles, defacing each other's campaign posters and materials, engaging in physical confrontations and fights. And on 1st July, sadly, such a confrontation late in the night resulted in the death of one person, which is very, very sad and unfortunate.
Hata hivyo, wakazi wa Ol Kalou wanashuhudia miradi ya maendeleo ikitekelezwa katika eneo hilo. Miradi hii ambayo imepokelewa vyema na wakazi, sasa inaonekana kama njia ya kujaribu kushinikiza jinsi wapiga kura watakavyoamua. Swali ni je, miradi kama hii ikifanywa wakati wa kampeni inaweza kuvuka mpaka kati ya uwajibikaji wa uongozi na ushawishi wa kisiasa? Kinyang'anyiro cha Ol Kalou kinaashiria changamoto katika mandhari ya uchaguzi nchini. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amesisitiza kwamba uchaguzi si tu kuhusu idadi bali ni kuhusu mchakato mzima, uaminifu na maoni ya kweli ya wapiga kura.
Whether it be about numbers, whether it be about laws, whether it be about processes, an election must at the end of the day be a true reflection of the will of the people as decreed by the Constitution through its hallowed principles of transparency, credibility, verifiability, accountability, accuracy and efficiency.
Kenya ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Ol Kalou inasalia kama jaribio muhimu. IEBC imesisitiza kuwa imejikita katika kuhakikisha uwazi, lakini matukio yanayoibuka Ol Kalou yameashiria mpaka udhaifu kati ya ushindani wa kisiasa na uadilifu wa uchaguzi.